Jamani, video ninatoa kimaada, nazungumza na nyinyi shangazi, watu walumua shangazi yangu leo kwa familia ya mume wangu. Haya, mulikuwa muona sisi tumfungwa midomo hatujui kuongea, mbona mkatukimbia? La kwanza. La pili, haya sisi tumpake rangi ya kawaida kulingana na mwili wake alivyo mweusi, mkwenda mtia Fanta kwenye uso, chini Coca-Cola. Je, ni sawa hiyo? Je, ni sawa? Alafu kibegi chenyewe hata mimi mwenyewe ninazaliwa na watoto wanne, lakini alhamdulillah nilikipata cha maana. Sasa hii ya kwenu hii nitakambambie muache ushamba. Mtu akiwa mweusi upako kulingana na rangi yake, si kumpaka makeup nyeupe chini Coca-Cola. Munchemsha. Hawana bagi lenyewe halina chupi, halina sidiria, halina kirinda. Alafu majata, mko fikiri tumfumba mdomo. Kesho tena amani nilikuwa kidogo na niko kwenye ukwe, nilikuwa kidogo ninatulia, lakini mkiona video zangu za trend mjue nilikuwa ninachafuka akili kidogo. Kesho tena muna haya la vibaya, mkwenda bandika na wigi hilo la shilingi 200, wakati langu hapa la human hair nilikuwa linkaa limakinika. Nguo aliyovala nikala alhamdulillah, sio yenu mkwenda valiwa na mtu ndio mampatia tena nguo la krimu na mtoto mweusi nyoko. Anjoni tena siku nyingine.
Mapenzi yako matamu. Kwanza kwa halali yako. Halali. Halali ni tamu, halali ni tamu, halali ni tamu. As you see me, halali ni tamu. Halali ni tamu jamani, acheni kuzinizini huko nje. Msizini kama una cheti kwenu. Kama una cheti kwenu, hakikisha umeibeba cheti mkononi. Halali tamu. Halali tamu jamani, halali unanawiri. Halali ni tamu, halali ni tamu.
Asalamu alaikum. Mbiu ya mgambo ikilia ujue kuna jambo. Narudi tena kwenu nyinyi waheshimiwa. Kwanza leo hii nataka habari hii imfikie gavana wangu Abdulswamad ASN kama mimi mwenyewe, na kisha imfikie mbunge wa Jomvu Badi Twalib. Mimi nikipiga kelele sipigi bure. Niko na malalamishi ya watu wakazi wa Jomvu kuhusiana ya barabara hii inayokuja Jomvu Mikanjuni. Na kuna maafa, kuna maajali hutokea katika barabara hii ya kuanzia Hakika kona Jomvu mpaka Mikanjuni. Jam zisizoisha. Watoto, kuna wakati miezi miwili iliyopita kidogo tungepoteza watoto wa skuli kwa sababu ya kubwana na trela za magari. Mtu ametoka kazini kuchelewa, anakaa Jomvu kona masaa mawili kwa sababu ya zile roli za Hakika pale. Sasa mimi nazungumza na waga, nikizungumza sirudi tena. Abdulswamad nakuita, wewe ndio gavana wa Mombasa. MP Badi Twalib wa Jomvu nakuita, wewe ndio MP wa hapa. Nataka hili jambo liweke kwenye akili kabla sijaanza wazimu wangu, maanake wakaazi wa Jomvu wamechoka. Mkitaka kura mbio mnawafuata, lakini matakwa yao hamuyatekelezi. Hatutaki jamu hapa ya Hakika, hatutaki kufungiwa na malori. Watoto wa skuli, basi za skuli zinasimama, watoto fika nyumbani kuchelewa, ni time ya kufanya homework wanachelewa. Basi nasema hivi, waheshimiwa, waheshimiwa Badi, wewe ni mbunge wa Jomvu, nataka ile barabara, sitaki jamu. Ama la sivyo tutakusanya na wanajomvu wote, tutaweka road block pale, hakuna lori kuingia. We need peace in this Jomvu. Tunataka hali ya hewa ya anga iwe safi. Njia za malori zitafutwe mahali pa kwenda, si parking pale, itafutwe barabara yao. Tunchoka kunyanyaswa kisa maana wana pesa, sisi hatuna. Mimi nazungumza kama mkazi wa Jomvu, kwa jina anaitwa Kanyanya, mkazi wa hapa, sawa. Kwa hivyo Jomvu nakwambia Badi Twalib, Abdulswamad na Women Rep, japokuwa hali yako si sawa, lakini pia habari ikufikie. Na sina mengi, ni hayo. Na mwajua nikilianzisha halina comeback. Tutaifunga road block ile na hakuna gari zitapita. Na sijali Rorosi na mimi ndio niko. Bibi harusi mpya huyo.
Walaikum salam. Assalamu alaikum, naomba unisamehe sana, naomba hii video ifute. Familia yangu imeiona na najisikia vibaya. Hayo maneno unayosema yanatatiza familia yangu, naomba unisamehe. Anko mgeni, nimekusamehe, wewe ni mdogo wangu na naifuta.
Kwa ajili umeomba radhi na pia upate amani ya moyo wako, lakini nitakupa wosia. Jambo ambalo halikuhusu usijaribu kuingililia, manake inaweza kukuletea shida. Manake wewe ukini attack comeback yangu mimi kuaga mbaya sana. Unaweza taka hata kujitia kamba, lakini vile umdogo wangu mimi ni mkubwa, shakusamehe ndani ya moyo wangu. Na mtu akikuchokoza ni bipu mimi sasa mimi ndo nitakuja kukugadu huko uliko. Mtu akikuchokoza, mtu akikufanya ngwe, nitafute. Shanisikia eh? Naja kukulipizia mimi huko. Tumefahamikiana? Haya.